Ndio kujigundua ya kwamba sasa nitoroke, wao walikuwa washafika tayari. Walipofika, mmoja akanifunga mdomo, mwingine akanishika, nikawekwa chini. Na ile kinyasa ambao nilikuwa katika hali ya utoto pia, vile mnavyojua maisha ni magumu, nguo labda hata ukiona nguo ni baada ya mwaka. So nilikuwa nimetembelea kinyasa mpaka huku nyuma kumeraruka kwote, so nimebaki tu hivyo. So haikuwapatia kazi ngumu. Wakati nilianguka pale chini wakararua, basi ni hivyo wakaanza.
Hello wapenzi watazamaji wa Pashwa TV, karibu tena kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV. Leo tumekuja kutembea maeneo ya Umoja 3 na tumekuja kumtembelea mchungaji. Kabla tuweze kuingia kwenye hii story, tafadhali click ile subscribe button na kisha uweze kuturn on ile notification bell icon. Ring ile bell ambayo iko hapa chini ili tu kwamba tunapoweka episode nyingine hapa Pashwa TV unakuwa wa kwanza kujuzwa. Na pia unaweza kusupport channel kwa kuclick ile join button ambayo iko hapa chini. Ukiweza kuiclick utapata kwamba kuna different packages. Unaweza chukua ile yako ambayo ungependa kusupport nao channel ili tuendelee kutengeneza quality content hapa Pashwa TV. Karibu sana mchungaji kwenye episode yetu hapa Pashwa TV. Labda kwa wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza, jina wewe na?
Kwa majina naitwa Albert John Ngira. Nimezaliwa kule maeneo ya Busia County. Na hapa Nairobi ninakaa hii mtaa wa Embakasi, sehemu za Umoja, Umoja 3.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kupata kutenga nafasi ili kuweza kushare na wanapashwa.
Yes.
Ya, labda maisha yako yamekuwa namna gani?
Kwa kweli zaidi ya yote pia nataka ni kushukuru Pashwa TV kwa ajili ya kufika. Na hii story pia ninaifanya kwa ajili ya elimu, kuelimisha wazazi na pia na watu ambao labda wanapitia changamoto kama hizi ambazo niliweza kuzipitia.
Aha.
Na ninajua baada ya story hii itasongesha mtu katika hatua nyingine ama level nyingine ya uzazi, ama wale watoto ambao umewalea ama umewazaa. Itakuwa ni vizuri sana pia baada ya kusikiza story hii itakupa ufahamu ya kuwalinda na kuwatunza watoto wako. But nashukuru Mungu sana kwa kunifikia. Maisha yangu kwa kweli, ndugu yangu, hayajakuwa vyema vile tangu nizaliwe. Manake hata kwa kuzaliwa kwangu nilizaliwa katika njia ambao ni tatanishi. Yaani namaanisha kwamba nilizaliwa in a polygamy family, na ambapo kuzaliwa kwangu nilizaliwa kama mtoto wa nje ama mtoto wa nje ya ndoa.
Aha.
So katika hiyo hali nikawa na maisha ambayo haikunifurahisha baada ya wakati ambapo nikuja kujigundua kwamba nilizaliwa nje ya ndoa. So ilifika mahali nikajipata kwamba nimezaliwa katika ukoo mbili, na hiyo ukoo mbili ikawa hawakuwa na mwelewano vile.
Aha.
Manake mahali baba na mama walipatania si kupajua, lakini ilifika mahali ya kwamba nimezaliwa baba yangu na mama yangu ambao walipatana nje ya ndoa. So nikiwa nafikisha miaka 3, miaka 5 ndio nikajipata kwamba ninaishi kule ujombani, na nikajaribu sana kutafuta, maana ningesikia watoto wa uncle yangu wanaitana baba baba. Sasa mimi lile jina linanivutia pia, mimi nataka kujua baba yangu ni nani. Na katika hiyo hali maskini wa Mungu nisikuje nikamjua wakati huo. Maanake pia wakati ungeuliza labda mama akiwa hapa ama shosha akiwa hapa angekukemea, kwa sababu ilikuwa ni kama abomination. Nilipatana katika ile hali ambapo sikutakikana kabisa kwa hiyo wakati. So ilipofika mahali nikawa nauliza, mama akaondoka kwanza. Kwa kweli mimi malezi ya mama sikuwahi yapata, ama malezi ya baba, hiyo upendo sikuwahi upata. So ilifika mahali nikawa sasa naishi na shosho yangu ambaye pia Ilikuwa kukula lazima tuanze tu, lazima apike pombe, na katika ile hali ya kupika pombe iuzwe ndio labda tupate chakula, tupate mavazi. Hiyo wakati mama hakuwepo, alikuwa pia yeye anaenda kupambana kule nje, kuangalia kama at least atajimudu na maisha ama ataweza kutushughulikia akiwa kule nje. Na maanisha angeenda labda sehemu baada ya sehemu kutafuta kazi hivyo. Kwa hivyo mimi mama nilikuwa namuona mara moja kwa mwaka na pengine hata mwaka iishe kabla sijamuona. Sasa pale maisha ujombani ikawa ni magumu. Tukawa na anko ambaye pia alikuwa katika sehemu ya Nairobi, but mke wake alikuwa nyumbani. Na ikawa siku moja, wakati mwingine labda angefanya shopping akikuja, ama mama auntie, dada ya mama yangu pia angefanya shopping akikuja kwa ajili ya shosho ama mama yao. Lakini ile kitu iliyoniudhi ni kwamba wakati ambapo walikuwa wanakuja, nyinyi mnatafuta mahali mtaenda. Maana ilikuwa ya kwamba kama wamefanya shopping then nyinyi hamstahili kukaa hapo. Yaani mnafanya mama yao anakonda kwa ajili yenu. Ile chakula ambao wanamletea yeye hakuli, anatupatia sisi kama wajukuu wake. Sasa ilikuwa ni kama tunammalizia shosho chakula. Nakumbuka siku moja huyo anti akikuja akitufukuza mimi na mdogo wangu, tukienda, mimi nililala kwa mti, yeye alilala, alienda akatafuta kwa majirani. Nilienda nikalala kwa mti. Na alikaa hapo siku 3 hizo zote mimi nilala kwa mti, ambapo shida kwa kweli haikuwa shida ambayo inaweza kuelezeka. Labda ingekuwa kama wakati wa sasa, aidha ningetafuta usaidizi labda kwa serikali ningesaidika, lakini wakati ule haikuwepo kitu kama hiyo. So tulifika hivyo, shosho yangu aking'ang'ana vile tunakula, maisha ikaendelea. Nikafika kitu kama miaka 7, mama akarudi. Mama aliporudi, kumbe mahali ambapo nilizaliwa kulikuwa na yule mama mwingine. Nikaona wanatafutana. Huyo mama akakuja mpaka ujombani. Nikaona wakipigana sana na mama mpaka ile design ya kuumizana. Juu nilisikia kwamba mama alikuwa anatafuta vile mimi naweza rudi kwetu. Na katika hiyo hali ikawa kwamba imegundulika na mama wakaanza kupigana. So kuanzia hapo maisha ilikuwa tu ya frustration. Ukisonga hata ukienda maji, maana yake tungeshare sehemu moja ya kuchota maji, unapata watu wanakutukana, mtoto ambaye alizaliwa kwa platana, mtoto ambaye alizaliwa msituni. So hiyo ndio ilikuwa ni matusi. Na katika hiyo hali nikapata kwamba mimi ni kama nimetelekezwa ama sitakikani, nimekataliwa, na nikaishi katika hiyo machungu. Naye mama kwa ajili ya hiyo aibu yote ikabidi aondoke sasa. Mimi shule kuingia nasari nilikuja kuingia nikiwa karibu na miaka 8. Miaka 8 ndio naingia nasari. Nilichelewa sana. Ningeona watoto wengine wakienda shule natamani, lakini sasa utafanya aje?
Inakuwa vigumu.
Hamuna uwezo hiyo wakati. Ya hapo ndipo maisha ilianza na ikawa ni maisha ambayo ni ya uchungu sana. So nafikia katika sehemu ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, ambayo ilinikera. Ikawa katika kuendelea, shosho wakati huo lazima atengeneze hiyo pombe. Akishatengeneza basi mimi na mdogo wangu tutaenda tuingie pale msituni tutafute kuni. Tukisha tafuta kuni tulete, twende maji ndio tusaidie shosho at least kutengeneza ile pombe, ndio hiyo pombe ikishauzwa basi tupate cha kukula. Naonanga wakati mwingine watu wanazungumzia ulevi. Ukweli kuna baadhi ya watu ambao wanaweza ingia kwa ulevi pasipo kujua, sio kupenda kwao, ni ile hali ambayo wao labda wamepitia ama ile hali ambayo imemkumba. Wakati mwingine shosha angekunywa kwa ajili ya stress, vile ambavyo anatulea, angekunywa kwa ajili ya stress akose kujielewa, lakini mtafanya aje? Saa hiyo mko wadogo, mnatafuta mbinu vile angalau tu atarikava. Nakumbuka siku moja tukitafuta chakula imeshindikana, tukaenda kwa jirani, Kwa mti tukachuna machungwa ili kumletea ale amke, angalau aenda atutafutie chakula. So tuliishi hivyo, ikafika wakati ambapo sasa nikiwa nafikisha miaka 12, 13, nikafika siku moja shosha akawa ametengeneza hiyo pomba anataka kupika, katangulia tu vizuri, tukaenda mtoni tukasomba maji. Ikafika masaa ya saa 8, saa 9 hapo nikaingia msituni mimi kutafuta kuni. Na kweli kwetu tuko surrounded na milima, vichaka pia ni mingi. Kweli nikaingia pale kichakani, poingia pale kichakani kuanza kutafuta kuni. Hapo ndipo nilipatana na wanaume watatu, na hao wanaume watatu walipofika wenyewe walisemezana wakasema kwamba hii ni kazi kidogo ambao tumeitiwa, huyu hata hakuna haja ya kumpiga, tutapiga wapi? Sasa mwingine akaleta idea kwamba huyu tukimtumia, mimi nimekaa muda mrefu bila kuona mwanamke, afadhali nimgeuze kuwa bibi, alafu hiyo mambo ingine tutaona baadaye. Na mimi nikafikiria labda ni story, maanake walifika kama watu wenye wamepotea njia, wanatafuta mahali pa kuendea. So saa zile nasikia hii ni kazi kidogo, ndiyo akili inanikujia kwamba ai, hauko safe. Kwa kweli katika hiyo hali ndio kujigundua ya kwamba sasa nitoroke. Wao walikuwa washafika tayari. Walipofika, mmoja akanifunga mdomo, mwingine akanishika, nikawekwa chini. Na ile kinyasa ambao nilikuwa katika hali ya utoto pia, vile mnavyojua maisha ni magumu, nguo labda hata ukiona nguo ni baada ya mwaka. So nilikuwa nimetembelea kinyasa mpaka huku nyuma kumeraruka kwote, so nimebaki tu hivyo. So haikuwapatia kazi ngumu. Wakati nilianguka pale chini wakararua, basi ni hivyo wakaanza. Kweli ilikuwa ni uchungu, wakanilawiti wote. Walipomaliza nikasikia maumivu zaidi, kumbe ni kijiti ndio ilikuwa imewekwa nyuma yangu. So hiyo kijiti ilipowekwa nilienda unconscious, nikawa nimepoteza fahamu. Sikujua kuanzia hapo vile nilifika hospitali, nilifika aje sikujua, bali nilijipata hospitali. Na nilipojigundua ya kwamba niko hospitali, nikawa nauliza shida iko wapi na mbona niko hapa. Kumbe kulikuwa na shosho mmoja ambaye ni ajuza kwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa nimeenda kutafuta kuni, yeye aliyenipata kama nimelala. Na yeye alisema kwamba alikuwa anatafuta mbuzi yake, so mbuzi ilikula ikaenda ikajifunga, na wakati alikuwa anatafuta akaenda akaipata. Sasa hiyo mbuzi kukimbia ikakimbilia mahali ambapo nilikuwa nimelala, ndio sasa kukuja akanipata hapo. Akaitana mtu akanisaidia, akamsaidia, akanibeba kupeleka hospitali iliyokuwa karibu, akakataa kwa ajili ya ile kijiti ilikuwa imeenda deep zaidi. Nikatolewa hapo nikapelekwa kwa hospitali ya district ambayo hiyo wakati ilikuwa ni county. So nilipopelekwa pale, madaktari walitoa ile kijiti, but sasa walipotoa hawakujua ile madhara ambayo ilifanyika mule ndani, maana pesa pia hazikuwepo hiyo wakati kwamba wanaweza nifanyie hiyo matibabu vizuri. Yes. So nilifika hapo, wakafika hapo wakang'ang'ana, na baadaye ikawa kwamba bili inaendelea zaidi na demo tunaendelea kulala pale, pesa pia hamna. Kumbuka yule mwenye ananishughulikia ni huyu shosho ambaye lazima pia arudi aenda auze pombe labda ndiye afike ndiye apate ile pesa. So ikawa ni ngumu. Akaamua ya kwamba awan discharge vile nilivyo, aenda atafute matibabu mengine tukiwa kule nyumbani. So kweli nilitolewa bila kujua ile madhara ambayo imewekwa ndani mwangu ama ile madhara ambayo iliachwa ndani mwangu. Huyu shosha aliponichukua kweli tulifika nyumbani, akatafuta hizi miti shamba, madawa za kienyeji ndio nilikuwa nakunywa, zingine ananiweka hiyo sehemu ya chini.
Mpaka wakati sasa nilikuja nikaanza kupata nafuu. Mtu anaweza uliza kwamba kwa nini hawakuenda kuripoti, lakini kwa kweli hiyo wakati na hiyo kitendo ilikuwa ni kitendo ambayo ilikuwa ni aibu. So hawa shosho wakaniambia kwamba kulingana na wale watu walijua kwamba wamenimaliza, wakija tena wagundua ya kwamba niko hai, iwenda watarudi sasa wanimalize kabisa.
Sababu ulikuwa umewaona sura zao.
Ya sababu nilikuwa nishawaona sura zao, na hata mmoja alikuwa mmojawapo wa familia yetu sasa mahali nilizaliwa kwetu.
Okay.
Ya so
Na ni kutumwa walitumwa ama shida ilikuwa gani?
ni kutumwa walitumwa.
Aha.
Ni kutumwa walitumwa. I think ni mambo ya wivu kati ya mama na yule stepmother. So yule stepmother labda alifikiria ninaweza rudi na labda nirudi na mama yangu, sikuelewa. So hapo ndipo alitumana ili niuawe. Sasa wale shosho wakaniambia hapana, usiambie mtu na usijaribu kuelezea mtu, na hata ni wenye tunajua ni sisi tu. Na nikawauliza kama kweli walipeleka ripoti kwetu, wakasema walipata, wakapeleka ripoti kwa baba yangu, but ukweli ni kwamba baba mwenyewe hakuchukua hata hatua ya kusema kwamba akuje aone mtoto mwenye amesikia ameumizwa ako katika hali gani. Nikapatapata nafuu, na hiyo ndio wakati niliendelea, ikabidi sasa nirudi kwetu. Ni sasa kama nimefikisha miaka 13. Najua kijana ukisha kuwa mkubwa lazima tu utarudi kwenu hata kama kuko aje. So siku moja nikiwa tu nimeketi, nakumbuka shosha alikuwa yuapika, na nikawa naitwa, nikaitwa nikaambiwa enda uone baba yako. Na hapo ndipo nilirudi, nilienda na huyo mama aliyeniita. Nikienda nikapata mzee akanisalimia. Sasa ile ni ile ndio kumuona ilikuwa ngumu, but hiyo wakati sasa nilimuona nikaona ile sura, ndio nikakumbuka venye watu walikuwa wananiambia, watu walikuwa wananilinganisha, nikajua ya kwamba ni baba yangu. So nilipofika akanishika mkono akanisalimia, kaingiza mkono kwa mfuko akanitolea 50 bob, na hiyo wakati 50 bob kwa kweli ilikuwa ni pesa mingi kivyangu. So nikaichukua nikapelekea shosho, na kumbe communication na mama ilikuwa kwamba nirudi. So nikafanya mikakati, nikakuja nikarudi. Katika hali ya kurudi, si kujua kwamba labda tena ndio naingia tena kwa mateso mengine. Kwa kweli nilienda, wakati ambapo niliingia pale nyumbani, mara ya kwanza nikakaribishwa tu vizuri na watu wa pale, nikakaribishwa vizuri. Na baada ya hapo sasa mambo ikabadilika, nikaanza kukula mateso sawasawa. Nilikuwa kama ule mtoto ambaye alifiwa na wazazi wake, yaani hakuna kitu sikuwahi fanyishwa. Nakumbuka nikipelekwa shamba, nikawa sasa nikipelekwa shamba unalima ndio utoka hapo sasa uingie shuleni. Nakumbuka hata tukilimishwa usiku masaa saa 3 mnaingia shambani mnalima mpaka saa 8 ndio mnatoka shamba. Ukimaliza unaosha, unaoga ama unanawa miguu, unalala. By saa 11 tena mmeamka, uende tena uanzie mahali mliachia kulima. Sasa ilifika hiyo kiwango, nami nilikuwa natamani sana ya kwamba nisome. Nikaenda shule na mambo ikawa mbaya zaidi, ambapo nilikuwa nafikiria labda kunaweza kuwa na mabadiliko katika maisha yangu, katika hiyo hali ya utoto, lakini hakukuwa na chochote. Kwa kweli tuliendelea na mateso. Unaenda shule, unarudi, labda haujala lunch, haujala supper. Wewe fikia kazi kwanza zile ambazo unapewa umalize, ndio ufanye nini, ndio uendelee, ndio labda upate hiyo chakula. So nilifanya hivyo katika njia ya unyenyekevu, Mungu naye huko ananisaidia. Kwa kweli nilipofika klasi ya 8, Mungu alinisaidia nikafanya na nikapita. Na wakati ambapo nilipita ikawa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza nipeleka shule.
Na yule mama ambaye ni stepmother alikuwa na watoto wengine. Kile kitu nilisikia kwamba ati kabla wangu hawajafika, we hakuna mahali utaenda. Kwa kweli sikuenda mahali. Hapo ndio ilikuwa mwisho. Na kwa sababu nilikuwa nimepita, nilikuwa naingia pale msituni, nakata kuni, nakata miti, nakuja napanga makaa, nachoma makaa. Hiyo nikiuza naenda nalipa school fees. Nikafanya hivyo mpaka nikafika form 2. Hapo sasa wakati ndio nilikuja sasa nikalemewa kabisa. Sasa kama nimeingia karibu miaka 17, na katika hiyo hali kukawa na cousin wa kifamilia ambaye alikuwa yuaishi huku Nairobi. Akaja nyumbani akaangalia ile hali ambayo nilikuwa naipitia, hali ngumu kweli, akasema hapana. Huku Nairobi niko na biashara ambayo huwa naifanya, inaweza kuwa vizuri ukuje ufanye nini, ukuje unisaidie. Kwa kweli niliposikia mdomo ya Nairobi nikasema afadhali niondokee mateso. Kweli nilitoka, tukapanga safari, tukaingia huku Nairobi na tukaanza kuishi kwa kijiji fulani hapa Nairobi, sehemu za Kayava. Hapo ndio tulianzia maisha ya kupika mandazi. Nilikuwa napika na nilipa kila siku 50 bob, na kwa kweli juu mimi nilikuwa nishapitia shida, kwa hivyo hata pesa nikiipata najua kuitumia. Ningeweza kuwekeza hiyo 50 bob, tukaingia vyama na wenzangu wenye walikuwa hapa around, hiyo chama 50-50 per day. Baadaye ikakuja ikaniletea karibu 1,050. Ya 1,050 katika hiyo hali ya kupiga maandazi, kumbuka kuna makastoma ambao pia wanakuja. So baadhi ya hao macustomers kulikuwa na msichana ambaye nilikuja nikampenda sana, anakuja ananijulia hali. Kumbuka kwamba upendo wa mama mimi sikuuona, upendo wa mzazi mimi sikuuona. So ninapoona mtoto wa kike anakuja ananijulia hali, kila wakati anakuja mara kwa mara anataka kuwa karibu nami, nikatokea kumpenda sana na nikafanya uamuzi wa haraka ambao pia sikujua baadaye utakuja kuniletea shida. Na pia fundisho tu kwa vijana ama kwa wale ambao wanataka kuoa, ni vizuri sana unapopata msichana mchunguze. Unapopata kijana ama mwanaume wa kukuoa mchunguze, ujue kwa kweli huyu is this the right person ambaye kweli ni Mungu ameniletea ama. Kwa hivyo nilifanya kwa haraka uamuzi wa haraka. Wakati mwingine tunaweza sema kwamba ni msukumo wa mwili, of which baadaye inakupeleka katika mambo ambayo labda haukutarajia, kwa maisha ambayo haukutarajia. Kwa hivyo nilipendana na huyo msichana, na kwa siku 3 za kujuana akaja kwa nyumba, na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wetu wa maisha. Tukaanza kupitia. Kwa kweli tuliteseka baada ya hapo, jua kwamba sasa gharama imeongezeka, nyumba hatuna. Pale mahali ambapo pia nilikuwa ninalala kabla sijapata huyu msichana, kukatokea pia taharuki. Bibi ya huyo kazini yangu akawa hanitaki kabisa kuniona baada ya pia kutaka nilale na yeye. Na ikawa pia ni mambo mazito, maana kulikuwa kukainuka vita zaidi. Wakati alikuja mimi nikiwa nimelala, bwana yake pia alikuwa anafanya kazi ya usiku kwa kampuni, alikuwa na shift hiyo wakati. Sasa jioni tukalala, nikatandika vizuri, nikaona mwanamke yuaja, anasema unajua ndugu yenu yeye anajua tu kazi, akikuja hapa hata maneno ya kunishughulikia hajui. Sasa mimi ile shida nimepitia na ile machungu ambayo niko nayo hainiruhusu kuwa ya kwamba ninaweza tena fanya makosa, nikikumbuka huyu ndiye amenileta. So nikamwambia hapana, haitawezekana. Bahati nzuri naye majirani, kwa sababu zilikuwa ni nyumba za mabati, majirani nao wakawa wanasikia kila ambacho kinaendelea. So nilipokataa kabisa, ile kitu alifanya, alichukua simu na akapigia bwana yake akilia ya kwamba mimi nataka kumrepu. Na bwana yake akaomba ruhusa hiyo wakati. Yeye ilikuwa inaelekea masaa saa 7 usiku. Akakuja, alipokuja hakutaka kujua ni nini imefanyika. Alianza kunipiga, akanipiga. Majirani wenye walikuwa wanasikia ile kitu ilikuwa inafanyika wakakuja. Sasa walipokuja wakamwambia hapana, kwanza ungesikia huyu kijana Akuelezee ndio uchukue hatua. Kwa kweli walipoelezea ikaonekana kwamba bibi yake ndiye alikuwa na makosa. Ndio nikatoka hapo nikaanza kulala sasa kwa kibanda, mahali nilikuwa napikia maandazi. So baada ya hapo nikachukua ile pesa ya chama 1500, nikatafuta nyumba. Nyumba tulikuwa tunalipa 700 ikiwa na stima 800. Ndio nikalipa hiyo nyumba. Na baada ya hapo nikaanza maisha. Mimi nilianza maisha kwa box. Kwa box na kashiti fulani hapo ndio nilikuwa najifunika. So nilipopata huyu msichana nikaona amenia company at least. So tukaanza kuishi hivyo, kaanza kutafuta tafuta tusufuria kamoja nini hivyo, na maisha ikaanzia hapo. Na nikaangalia kwa kweli kukaa tu hivyo bila pesa na hii 50 kwa kweli haitaweza kutusaidia. Nikaanza kutafuta tafuta mijengo, tukifanya mjengo nafanya ninaleta, mpaka ile wakati niliona hapana, heri wacha nifungue pia biashara yangu ya maandazi ili tusaidie kusukuma maisha. Kwa kweli Mungu aliniwezesha nikapata pesa, nikatafuta stock, nikaanza biashara. Biashara ikanawiri, ikawa sasa yeye pia anaweza pika maandazi. Mimi nikaona hii maandazi peke yake haitaweza, wacha nimuache kwa sababu yeye amejua kupika, mimi nifanye nini? Niende nitafute kazi ingine. Ndio nikapata kazi ya watchman. Na hiyo kazi ya watchman sasa ndio ilianza kuleta shida kwa kweli. Communication ilikuja ikawa poa, sababu wakati mwingine kama niko kazini nataka nimjulie hali, nijue labda kama ni unga na kanda ngapi kulingana na vile biashara ya asubuhi imeenda. So nikapata simu nyingine nikampatia. Sikujua kwamba itakuwa chanzo cha usaliti. Kupitia hiyo simu ndio tena walikuja wakatafutana na ex wake. Kumbe huyo boyfriend wake alikuwa amekuja Nairobi. Na siku moja nikiwa nimelala, kwa sababu nilikuwa naingia asubuhi, naweza ingia niende nimsaidie pale kwa barabara, kimaliza kumsaidia narudi tena kulala. Sasa wakati nimelala nikasikia mgeni ako kwa nyumba, nikaambiwa huyu ni ndugu yangu. Kweli niliamka kwa njia ya kiheshima, nikamsalimia, tukafanya chakula, tukakula kwa pamoja. Mimi nilikuwa natoka kitu saa 11:30. Nikajipanga vizuri katika hiyo hali. Pia yeye akajipanga akasema mimi ninaenda na nitarudi kuwatembelea siku nyingine. Kwa kweli mimi kwa njia ya heshima nikatoa pesa yenye nilikuwa nao kwa mfuko 500 nikampatia, nikijua kwamba huyu ni in-law wangu, kumbe ni mwanaume mwenzangu. Sasa saa zile mimi naanza safari naenda pale kazini, wao walienda wakapiga U-turn wakarudi kwa nyumba. Nikifika kazini kitu masaa 3 saa 4 jioni, naona mwili inabadilika, naanza kutetemeka, shindwa malaria inakuja tu once hivyo. Kwa kweli mimi hali ikaanza kubadilika kabisa, ni kama niko na malaria. Nikaenda kwa father in charge kwa sababu nilikuwa nachunga church hapo sehemu za Makadara. Nikaenda kwa father in charge nikamwelezea. Father, tukaenda mpaka St Mary's Hospital. Hapo ndio nini yao ilikuwa inasoma. Tukaenda hapo wakapima, tukapata hakuna ugonjwa. Madaktari wakaniambia nirudi kwa nyumba nipumzike, ndio tuone hali ikizidi nitafanya nini, nitarudi. Kwa kweli huyo father alinirudisha kwa nyumba. Nikifika kwa geti napiga geti, geti haifunguliwi. Napiga nagonga haifunguliwi. Jirani ndiye anakuja kufungua. Wakati alifungua ananiuliza, "Hey, Baba Sammy, na sisi tulikuwa tunafikiria wewe ndio uko huko ndani, kwani kunaenda aje?" Sasa wakati nilisikia hivyo nikawa na shuku kuna kitu kibaya aidha inatendeka. Na kweli nilipofika kwa mlango nilipiga mlango, hakufunguliwa hata kidogo. Baadaye nikajipata kwamba na hasira nikapiga ile mlango na ile mlango ikafanya nini, ikaanguka. Nilichokipata ndani hakukinifurahisha hata kidogo. Nilipata yule yule ambaye nimeletewa kwa nyumba kwamba ni ndugu, ndiye mwenzangu ambaye ninawapata uchi na mke wangu. Watoto wamelazwa chini, Watoto wawili, kijana sa wakati huo ndiye alikuwa na miaka 2, msichana alikuwa na miezi 3. Watoto wamelazwa chini. Ninamuuliza, we unafanya hapa nini na jana tuliachana ukipelekwa kwa stage? Hapo ndio hasira ilitoka, nikaanza vita. Kwa kweli ndio kuacha hiyo vita, nilisikia mlio wa risasi, maana tulikuwa tunaishi karibu na police station. Sasa maaskari kumbe wamekuja, wameng'ang'ana na mimi, wameng'ang'ana na mimi, mimi sisikii. Ikabidi wafyatue risasi juu. Sasa walipofyatua ndio nikajielewa kwamba kumbe maaskari wako kwa nyumba. Na kweli ile mbao yenye ilitoka kwa mlango ndio nilichukua nikaanza kupiga nayo huyu kijana mpaka pia yeye akapoteza fahamu. So baada ya hapo maaskari wakanishika, wakashika na huyu juu kijana alikuwa sasa ajielewi. Wakamchukua wakampeleka kwa gari, wampeleka hospitali, lakini sasa msichana wakamchukua akamfungia, pia mimi nikawekwa kwa ofisi. So ndio nikaletewa polisi, mama akaanza kunihoji ni nini ilifanyika. Baadaye wakakuja wakajua. So mimi nilipopelekwa nilijua kwamba nimeua, kwa sababu ule kijana nilimwacha kama aongei chochote, ako unconscious. Sasa nilijua tu basi mimi nimeua, na kama nimeua hiyo ni kukaa ndani, watoto wangu wanaenda kufanya nini? Kuteseka. So huyu askari akaniambia hapana, haujaua. Na hata hivyo, hata kama mimi leo nimekuwa night shift, nikienda kwa nyumba nipate mume wangu na mtu na msichana, mimi nitaua. Sasa katika hiyo kuongea alikuwa at least ananileta karibu ili niongee. Kwa kweli nilipoongea wakaona mahali makosa ilikuwa, baadaye wakaniachilia na msichana wakasema hawezi wakamwachilia, maana ndani ya moyo wangu bado kuna hasira. So msichana alitokea police station wakimpandisha gari. Zile vitu zilikuwa kwa nyumba nikabeba zote, kawekwa kwa gari. Nakumbuka fada akinisaidia sana. Akanitolea 10,000, kaweka vitu kwa gari, msichana akaenda nazo na watoto. So alipofika kule, baada ya mwezi mmoja akatoroka kwao tena, akaenda tena kuoleka mahali pengine. Baba yake akanipigia simu akaniambia, hey, sisi msichana tulimuona hata kama makosa ilifanyika, lakini tena hayuko hapa, haonekani na hapatikani. Tafuta mbinu uje uchukue hawa watoto uone vile utawalea, juu mimi saa hii sina kazi na sina nini, siwezi nikakudanganya kwamba nitakulelea watoto wako. Kwa kweli niling'ang'ana. Wakati huo baba mzazi alikuwa na nikamtuma tafuta pesa, nikamtuma akaenda akanini kule, wakampatia watoto. Hawa watoto walipofika nyumbani nikakumbuka yale maisha ambayo nilipitia, nikasema kama mimi nimepitia hayo, na je watoto wangu watapitia mangapi? Ilibidi tena nitafute mtu aniletee hawa watoto hapa Nairobi. Kang'ang'ana, nikang'ang'ana, ikawa lazima nifanye nini, nitafute vile hawa watoto wanakula, tafute ule mtu ambaye anaweza walinda. Kakijana kakafika mahali kakaingia shule, nikakaweka shule. Sasa nikabaki na msichana hivyo hivyo mpaka wakati ambapo sasa nilikuja nikasurvive. Baadaye huyo mama ama huyo mwanamke akakuja baadaye kama siko na wakati alikuja akapata ndugu yangu mwenye nilikuwa nakaa naye, yeye ndiye alikuwa sasa na watoto. Kamdanganya danganya, baadaye akamtuma kumtuma kwa duka, yeye akakusanya watoto akaiba akarudi nao tena. Sasa watoto wakawa wanaishi na mama yao kule. Nikajaribu kutafuta kwenda mpaka kwa chifu wao, nikaitiwa watu wa Children's Right, wakaniambia kwa sababu watoto wangali ni wadogo, wewe kila ambacho utafanya muachie watoto, itafika mahali watoto wakisha kuwa wakubwa watarudi kwa mikono zako. Kwa kweli pia mimi niliheshimu na nikaachana na watoto. Watoto wamesoma wakasoma. Msichana kufika klasi ya nini, maneno ya CBC imekuwa grade 7, grade 7 akienda grade 8. Kijana naye sasa akawa ana join form 1, na nikapigiwa simu na babu yao. Kaniambia watoto, kijana amepita, anafaa kujoin. So mimi pia nilikuwa, Mungu alikuwa amenibariki kwa kampuni, kabla sija ni kwa ajili ya magonjwa, kwa kampuni nikawa na pata pata kidogo, so nilikuwa napata monthly na peleka natuma namtumia.
Na ilifika wakati hata ile sasa paybill yenye nilikuwa nalipa nao ya shule, huyo mama akaenda akakataa, akasema kwamba pesa zipitie kwa mikono yake, maana haiwezi lipwa yote school fees na watoto wanataka kukula. So mimi natuma nikijua kwamba watoto wako shule, kumbe huyu mama halipangi school fees, watoto wako kwa nyumba, wako kwa boma, watoto wanazurura, mpaka ikafika mtoto msichana mdogo akiwa na 14 years, mtoto anapelekwa kufanya umaid. Kijana sasa akaamua hali yake ni kutangatanga tu, ni kurandaranda. Sasa siku moja kuna makosa ambayo ilifanyika, kijana akasema hapana, hii sitavumilia, wacha nitafute baba. Kijana akatafuta, akaenda kwa mtandao Facebook. Mimi nilipata tu message akasema, dadi, ukipata hii ujumbe tafadhali piga hii namba, watanitafuta na nataka nikuongeleshe. Kwa kweli nilipopata hiyo ujumbe nikapiga namba, ilikuwa ya cyber. Huyo mtu akaniambia ninamjua, akikuja hapa nitamwelezea. Mtoto alipokuja akapiga, nikaongea, akasema dadi, kama uko tu na transport wewe tuma, mambo mengine nitakuja nikuelezee baadaye. Hapa hakukaliki tena. Nikamwambia na dada yako ako wapi? Akasema alitolewa hapa, hatujui alipelekwa wapi. Nikamwambia we kwanza usitoke hapo, chunguza kwanza ujue mahali yuko, ndio mkitoka mtoke nyinyi wote. Asija akabaki na kumba anabaki kwa shida. Kweli mtoto aling'ang'ana, tukaripoti kwa hizo police station za karibu, wakasema hawajawahi muona. Nikamwambia arudi kwa shule yenye msichana alikuwa anasoma, atangaze, aambie headmaster atangaze, then watoto wenzake ndio watamuona, watajua mahali yako. Kwa kweli hiyo ndio kitu ilitupatia na tukapata mahali mtoto alikuwa. Kijana akaenda huko, nikatumanisha na askari wakaenda wakatoa huyo mtoto huko, wakapanda gari wakarudi. So baadaye mimi katika ile hali ya kulawitiwa imekuja ikawa ni shida kwangu, na ile kazi ambayo pia nilipata ilikuwa ni kazi ya kusimama muda mrefu. Sasa demo nasimama inachipua mgongo, inachipua. Ikafika mahali hata nikisimama sasa damu inatoka yenyewe. Nimekuwa nikitumia pampa zile za wanawake wanatumianga kama washazaa. Hizo ndio pampa nilikuwa natumia. Nikitoka nikienda mahali lazima niweke hiyo, ndio at least ikianza kutoka angalau isidrop kwa manguo. Mimi nimekuwa nikiishi katika hali ya, yani unakaa hali ya kujishuku, umejidarau. Wewe ni mwanaume ndio, lakini hauna value vile hata katikati ya wanaume wenzako. Yani ilifika mahali nikajichukia kwa ile kitendo ambayo nilifanyiwa. Kumbe ile kulawitiwa ilini affect, hata kama nilifikiria kwamba nimepona, kwa kweli sikupona. Na ilifika mahali sasa hiyo damu ikawa inatoka tu throughout. Ikitoka hivyo, siku moja ikawa inatoka muhindi akiwa hapo nikiwa kazini, ikabidi nitolewe. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wangu wa kufanya kazi tena. Na nikatoka nikaanza kutafuta matibabu. Kwa kweli nashukuru Mungu ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walijitokeza na wakanisaidia, nikaenda hospitali. Nimekuwa nikitibiwa pale Bungoma na ninaona at least kuna changes. Kuna changes saa hii angalau ninaendelea na matibabu, check up kwa kila wakati. So ile kitu iko ni kwamba kwa sasa siwezi nikafanya kazi yoyote. Maana imenipatia ulemavu mpaka tena nimalize muda. Muda ndio at least hapo mahali paanze kuheal ama paanze kupona. Lakini nashukuru Mungu hata nimetoka check up juzi, at least kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko kiasi ambayo naona Mungu anazidi kuyatenda. So mambo haya ninayaweka kwenye mtandao huu kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kuna baadhi ya watu ambao wanapitia mambo kama haya. Mimi nimetamani sana ya kwamba nimtumikie Mungu. Na vile ambavyo tunaongea wapendwa, niliona kwamba kukaa tu hapo ya kwamba wewe ni mgonjwa nini, hapana. Na niko na huduma ambayo inaweza saidia watu, niombee watu katika hii hali ya ushuhuda, ifundishe watu jinsi ya kukaa na familia zao. So kuna madhabahu ambao pia nimeyafungua na naamini ya kwamba Mungu Atanisaidia. Iwapo wewe ni mtumishi wa Mungu utapatana na hii ujumbe. Iwapo wewe pia labda ungependa kusupport ya kwamba wacha nisimame na huyu mtumishi wa Mungu kwa hali ambayo amepitia, tuinue hiyo huduma iliyo ndani mwake. Kwa kweli mimi nitashukuru sana. Kwa sasa niko na watoto wawili mahali hapa. Pia katika hao watoto wawili siwezi wadanganya kwamba nilikaa tu, nilikuja pia nikapata mke, lakini naye wakati ambapo sasa magonjwa ilizidi, naye tena akakimbia akatoroka, so nikabaki tu na hao watoto.
Hangeweza kuvumilia yeye.
Ya hangeweza kuvumilia jinsi hali ilivyokuwa. So niko hapo, labda uko pale unaguzwa, mimi nita appreciate chochote kila ambacho Mungu atakunenea ama atakutendea. Labda kuna mtu pale anasema ya kwamba ungependa kufanya nini katika maisha yako. Jambo la kwanza ni kuona kwamba hii huduma imeinuka. By day, mimi sina tamaa ya pesa. Manake ninapoangalia pesa zimeweka watu mahali pabaya. Naona watu wanaanza vizuri katika huduma, baadaye wanaingiza tamaa, mpaka sasa kanisa haliwi kanisa tena. Mimi nataka tu ule mtu ambaye anaweza simama ili kulijenga hii kanisa. Tunahitaji viti, tunahitaji vyombo, tunahitaji vitu vingi pale kanisani. Kuna projects ambazo ndani ya maono yangu ambao naona nikipata watu wa kunishika mkono. Kuna watoto ambao wako nje kwa street, kumbe si kwa kupenda kwao, kwa sababu nimejionea hata watoto wangu. Wakati mwingine huwa wanatembea wanaokota hizo makopo, wanaenda wanauza, ndio tunapata cha kukula. Yaani nimeona ya kwamba kumbe mtoto, ukiona mtoto wa street, si ati alienda street kwa kupenda, ni ile hali ambayo anakumbana nayo. Watoto wangu wanatembea, ninawaona wakati mwingine wanatokanga. Saa hii hata wakati tunazungumza kijana ashatoka ameenda mjengo, ili kila ambacho atapata alete tufanye nini, alete tukule. Kwa hivyo mimi vision yangu ni kwamba Mungu anaweza niwezesha nichukue hata watoto hao nifanye nini, niwalee kwa kile kidogo ambacho Mungu atakuwa anatupatia, nikule na wao wapate makao. Hiyo ndio vision yangu. Kuna wamama ambao ni masingle mothers, si kwa kupenda, hali ile iliwasukuma kuwa single mothers. Si ya kwamba hawawezi wakaoleka, lakini ni kwamba ile hali waliopatana nao. Kuna wale ambao labda waliambiwa kuolewa, watawaoa, baadaye kumbe wakawa wanachezewa. Si hiyo hali ikawaweka katika kuzaa pasipo kujua, wako pale wanateseka. Mimi hiyo ndio mission ambayo imesema kwamba sitakaa na hiyo ujumbe ndani mwangu, na kila ambacho kiko ndani mwangu ninataka Mungu akitumie ili kifikie watu wa Mungu na watu wa Mungu wakaweze kusaidika. So uko pale mtu wa Mungu unasema kwamba ninataka niungane na huyu mchungaji Albert nimsaidie, kwa kweli mimi nitashukuru sana. Na jambo lingine ni kwamba niko na ministry, lakini ukweli ni kwamba haina cover. Iwapo kuna mchungaji mahali popote anasema kwamba ninataka niunganike na huyu mtumishi wa Mungu ya kwamba ni mkave ili awe safe, hata anapohubiri injili awe safe. Sheria za Kenya vile mnavyozijua ni sheria kali ambazo pia ukipata hauna mahali popote, hauna cover, kwa kweli unaweza jipata korokoroni. So pia hiyo ni msaada ambao ninaomba, ama ule mtu ambaye anaweza jitokeza ili turegister ili kanisa ama hii huduma ikaweze kusaidia watu. Zaidi ya yote ninashukuru sana Pashwa TV, wana Pashwa TV, na ninawaombea mema sana ya kwamba mkaweze kubarikiwa na kupanua televishoni hii, kwa sababu ninaona pia imekuwa televishoni ambayo ni ya usaidizi kwa watu, imekuwa yenye msaada kwa watu, na Mungu atawabariki sana. Amen.
Okay. Labda huduma iko wapi? Mahali ambapo labda kuna mtu ambaye ametaka tu akutembelee, mzungumze, atakupata wapi?
Okay. Huduma iko pale Mukuru kwa Njenga, iko Embakasi, Mukuru kwa Njenga. Ya iko Mukuru kwa Njenga karibu na railway station.
Okay.
So ukifika pale labda unataka kunifikia, namba yangu ni 0725 793 595, 0725 793 595. Majina ni Albert John Ngira.
Yes.
Labda mtu anauliza huyu Albert baada ya kupitia haya yote ataoa tena?
Kwa kweli si ya Mungu, maneno ya Mungu by the way ni mengi na siwezi kataa ya kwamba siwezi oa. Ninatamani sana kwa sababu hata hiyo huduma utaifanyaje bila mke?
Okay.
Inakuwa ni changamoto. Tumeona wachungaji wengi ama watumishi wa Mungu wengi wakiwa wanagafilika na kuingia kwenye dhambi kwa sababu hiyo. Mimi ningependa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Yaani kusiwe na chochote ambacho kitanirudisha nyuma ama kitanivuta nyuma. Kwa hivyo mimi natamani sana kwamba nikapate ndoa, nikapate mke ambaye atanikubali jinsi nilivyo, mke ambaye atajua ya kwamba huyu nimempata na ni mtumishi wa Mungu, kwa hivyo nimsaidie, nimsupport kwa ajili ya kujenga familia yetu na kujenga pia huduma ya Mungu. Kwa hivyo ndugu yangu, Mungu akanipa leo yule aliye sawa, mimi niko tayari.
Aha. Na nini hiki ambacho sasa unaweza ukafanya? Labda taksi, kitu kama Uber unaweza ukafanya kwa sababu sasa hivi unataka kazi ya kukaa.
Okay, kwa kweli mimi kwa Uber naweza fanya, though nilienda shule driving na pesa za mtihani tena zikanishinda kumaliza. So ni kitu ambao nikipata ninaweza ifanya. Haya, ama rider pia. Mimi ni rider wa pikipiki. So pia nikipata pikipiki ama kazi ya messenger naweza ifanya vizuri sana. Yeah.
Okay. Na hata biashara nyingine ya duka nini?
Ya biashara, hata biashara ya duka ninaweza ifanya. Nikipata biashara yote as long as inaniallow kukaa, ninaweza fanya.
Oh, isikuwe ile ya kustrain sana.
Ya kustrain, kusimama muda mrefu, hiyo ndio bado.
Umepitia mengi mtumishi, labda ujumbe gani ambao unaweza kupea vijana? Kwa sababu siku hizi tumeona vijana wengi wameogopa kuoa, vijana ambao wako kuanzia 20 hata wengine wamefika 40.
Yes.
Sasa ni ujumbe gani huu ama message gani hii ambayo unaweza ukawa?
Kwa kweli kuoa si kubaya. Maana tunapoangalia katika maandiko Genesis chapter 2, tunaangalia Adamu na Hawa. Mungu aliwaumba wakawa kwa upatano wa kuishi kama mme na mke. Na ndoa Mungu ndiye aliileta, sio wanadamu. Na kwa sababu ndoa Mungu ndiye aliileta, sio ya kuogopa.
Kabisa.
Na kwa kweli nimeona changamoto nyingi sana katika ndoa. Ile shida ambayo inafanya tunaingia kwenye ndoa pasipo kujiangalia ni kwamba wengine tunaingia kwenye ndoa labda kuna kitu ambacho tunakihitaji. For example, wengine inakuwa ni msukumo wa mwili. Na unajua unaposukumwa na mwili hauna kuangalia tena ya kwamba ni nini kitafanyika baada ya hapa. Na that's why unaona kwamba mtu anachukua ile choice yenye hata kuja kuipenda tena. So naweza shauri vijana, naweza vijana wa kike na vijana wa kiume ya kwamba kwa kweli ni vizuri sana unapoingia kwenye ndoa uingie kwenye mahusiano na ule mtu ambaye unamuelewa, ushamjua ya kwamba huyu mtu ninamchukua, lakini malengo yangu na yeye yanafanana. Kuna watu ambao unapata mwanamke kumbe ndani mwake yeye amekujia kile kitu ambacho uko nacho, sio wewe. Amekujia ile kitu ambao uko nayo. Ile kitu ile siku hiyo kitu itaisha. Kama ni pesa zitaisha, kama ni kazi itaisha, na kuambia hata kaa hapo, ataenda, kwa sababu yeye alikuja kwa ajili ya kazi, alikuja kwa ajili ya pesa ulizo nazo. Lakini ukipata yule ambaye amekuja na amekupenda, ameamua ya kwamba huyu ndio wangu na kwa kweli nitakaa na yeye, iwe ni kwa shida iwe ni kwa raha, kwa kweli atavumilia. Kwa hivyo chunguza mtu kwanza, ujue huyu mtu ako na nia gani? Je, malengo yake na mimi ni malengo gani? Tumeona watoto wanatelekezwa si kwa kupenda kwa wasichana. Unajua msichana hawezi akakutolea nguo kama hajakuamini. Mwanamke yoyote wakati ambapo anajifunua uchi wake anakuanga amekuamini na anajua kwamba niko na future na wewe. Kwa hivyo wamama wengi wametelekezwa na kuachwa na watoto wao si kwa kupenda, ni ile uamuzi ambao alifanya mbaya. Anapata kwamba anafikiria kwamba labda amepata, kumbe amepatikana. Kuna wanaume wengi ambao pia Ametelekezwa katika hali ya kuhangaika, si kwa sababu ya kwamba ni kupenda kwake, lakini pia ni kwa ajili ya kufanya uamuzi mbaya. Maisha mazuri ni kulingana na uamuzi wako. Yes.
Okay, labda utarudia namba ya simu tena na labda pia uko kwenye mtandao, labda kuna wale ambao wanapenda mtandao WhatsApp nini, wakutafutia hapo pia.
Okay. Nambari ya simu, jinsi ambavyo nimesema ni 0725 793 595. Ukiingia pale Facebook, ninaitwa Ngira Albert, na hata ukiingia hapo utapata mahubiri sana kwa sana. Wall yangu hainanga vitu, utapata tu mahubiri, maombi, worships ndio ziko pale. So pia katika YouTube ninajiita Pastor Albert Ngira. Ukiingia pale pia utapatana tuna mahubiri ambao iko hapo. Ninang'ang'ananga tu hivyo na ninaona kwamba Mungu ananisongesha. Na kwa hakika tunamuona Mungu. Kuna baadhi ya shuhuda ambazo pia naendelea kuzipata. So ninaomba sana unifikie. Usiwe hapo ung'ang'ane ya kwamba nitafanya aje. Kama Mungu anaweza niwezesha kwamba naweza hubiri, wewe je, Mungu anaweza kuwezesha hata ufanye jambo kubwa zaidi hata kuniliko. Amen.
Okay, asante sana Albert kwa haya mafunzo. Natumai kwamba yule ambaye ametazama kuanzia mwanzo hadi mwisho ameweza kuchukua lessons zake hapa. Asante sana. Tukipata muda bado tutaendelea kutembelea.
Amen.
Pia kuna siku tutakuja mahali ambapo kuna huduma.
Yes.
Pia tuone panaendelea namna gani.
Karibu sana. Pia nilikuwa naomba ya kwamba ninaonanga una host wachungaji. Niko hapa, tunaweza fikia hawa wanadada ambao washakata tamaa, wale watu ambao washakata tamaa kimaisha. Na kwa sababu sisi tumepitia na Mungu ametufikisha kiwango hiki, maana mimi ile wakati wangu nilikuwa nimefikia, nilikuwa naona kifo. Nakumbuka nilikuwa nishanunua mpaka dawa ya kukunywa, lakini Mungu alinipa tena nini tumaini la kuishi tena. Na iwapo mimi ninaishi, hata wao pia wanaweza ishi. So unaweza panga mikakati, mimi niko tayari. Ukiniita kwa events, mimi naweza enda, naenda nachapa injili, inabariki watu, ninarudi tena.
Okay.
Amen.
Asante sana.
Asante, nashukuru.